Unaweza ukafika point ya kwanza kusikia sauti Mungu anapozungumza na wewe. Ni ngumu zaidi sana kujua au kusikia sauti ya Mungu na ukajua ni ya kwake mwenyewe kama hujafikia kiwango fulani cha kiroho. Kwa lazima ufikie kiwango fulani cha kiroho ambacho kitakusaidia wewe kuweza kutambua kwamba that is the voice of God, that is not the voice of God. Mungu ameniambia hapa nifanye nini? Mungu hajaniambia hiki nifanye. Lakini ikifika point hiyo nzuri zaidi sana, Mungu anafungua tena milango mingine zaidi. Kwa kadri kiwango chako cha kiroho kinapoendelea kukua, ndio Mungu anazidi kufunga milango. Sasa usilazimishe vitu vya Mungu, huwa havilazimishi, huwa havifosiwi. Vitu vya Mungu vingi vinakuja in out, yani tunasema in an automatic way, yani vyenyewe vikifika wakati huwa vinakuja, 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 vinakuja. Lakini when you use by force, you use force to let them to come, no, huwezi ukapata upate chochote. Mungu hutoa pale ambapo anaona panafaa kupewa au kutolewa. Mungu humpa yule ampendaye. Roho Mtakatifu.